Tanzania Ibra. Kaka, mambo vipi?
Shwari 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 ndugu yangu.
Bwana, nyie mlimtabiria mtani mambo mengi, mtani atoboi, mtani shirikisho katafikia fainali. Haya, mguu hapo fainali.
Dar es Salaam Young Africans lazima tuwape maua kwa hapa walipofika, kusema ukweli, kwa sababu unazungumzia Yanga ambayo kwa miaka mingi sana haijawahi kufanya vizuri katika imejitafuta sana sana sana, lakini mpaka sasa hivi tunapozungumza kaka, Yanga hapo fainali ya CAF Confederation Cup ni kongoe kwao pamoja na uongozi wote ambao wanaongozwa na Engineer Hersi Said. Wamepiga hatua kwa mara moja au nyingine, lakini ukija kuangalia timu ambazo wamekuja kukutana nazo, kusema ukweli ni timu ambazo katika majiant wa Afrika bado nimeona ni timu ya kawaida. Timu zote ambazo wamekutana nazo ni timu za kawaida hizi.
Kwa hiyo maana yake hakuna timu tishio ambayo kusema Yanga kakutana nao imempa hamsha hamsha, hakuna.
Timu ambayo wamekuja kukutana nayo ni hii ya finali. Mimi naangalia kila mwaka hizi CAF Champions League, CAF Confederation, USM Alger ndo timu ambayo kwenye uzani unaweza angalau unaweza ukasema wanaenda kupata test ya CAF Champions League au CAF Confederation Cup, kwa sababu USM Alger kila mwaka asipofika robo finali atafika nusu, au by the way anaweza akafika hata finali, na ndo kinachotokea mwaka huu. Finali itachezwa tarehe 28 kwa Mkapa, USM Alger dhidi ya Young Africans. Lakini pamoja na hivyo, mi naiona kwamba Yanga ni timu ya kawaida kwenye wakati mwingine, lakini mpaka sasa hivi imefanya vitu bora. Unazungumzia Yanga ambayo kwa mpaka sasa hivi imefanya kufika fainali ya CAF Confederation Cup, sio kwa bahati mbaya, unaweza ukasema imefika kwenye kujitafuta na nini. Pamoja na hivyo tunawapongeza kwa sababu sisi tumeishia robo karibia miaka 4 hatujafanikiwa kufika ambapo wenzetu wamefika kwa miaka hii yote minne, japo sisi tushai kufika, kwao wamefuata tu nyayo zetu kufika fainali. Yes.
Tukitoka hapo, kuna mjadala ambao unaendelea mtandaoni. Wanasema Yanga Simba hii ni Simba bora kuliko Simba zote zilizopita, lakini kipu kinachochagiza kuonekana Simba hii ni ya kawaida ni kutokana na ubora wa Simba wa Yanga sasa hivi. Kwa upande wako unadhani kipi ni sahihi? Je, ni kweli Simba ya sasa hivi ni bora kuliko Simba za miaka mitatu ama misimu mitatu nyuma, ila inahukumiwa na ubora wa Yanga sasa hivi?
Ukija kuangalia kwa mfano CAF Confederation Cup ya mwaka huu, ukija kuangalia vigogo wengi walikuwa hawapo, au sio bwana? Upande wa Simba tunaweza tukasema kwamba Simba kwa kikosi mimi nilichokiona kwa miaka hii ya karibuni, sisi tuna kikosi kizuri sana. Watu ambacho wanashindwa kukielewa ni vile ambavyo hatujafikia malengo yetu kwenye ligi, hatujachukua taji lolote. Huo ni ukweli ambao hauwezi kupingika. Kwenye CAF Champions League tumeishia hatua ambazo tumeshafika, hatuoni geni. Kwa hiyo ukija kumwangalia mtani wetu ambaye ni Yanga amefika fainali kwa kikosi kile, wanakuja kuweka comparison, wanaona kwamba Yanga ina kikosi bora kuliko Simba. Lakini ukweli ni kwamba Simba ina kikosi kizuri, baadhi tu ya nyota ambao wamesajiliwa hawajaja kuperform au kufikia malengo ambao tumewapa.
Ama sajili hazijalipa.
Ni ukweli ulio wazi, kwa sababu ukija kuangalia tulikuwa tuna kundi la wachezaji wengi sana ambao wamesajiliwa, na hili itabidi viongozi wetu waliangalie, kwa sababu kama kweli wana huruma na mashabiki wao ambao sisi ndo wapambania hii timu kila siku inapokuwepo, si tupo, inabidi watutazame kwa njia moja au nyingine. Ukiangalia usajili kama wa Okra, Okwa, Akban, hao wote ni wachezaji wa professional, au sio bwana? Unakuja kuwaleta kina Mohamed Ouattara, unakuja kumleta mchezaji kama Sawadogo hajacheza mwaka mzima, alafu sisi ubingwa wetu au ndoto zetu ni kuwa machampion wa Afrika. Unakuja kumchukua mchezaji ambaye hajacheza mwaka mzima aje akakupe ladha ya CAF Champions League. Kule anaenda kukutana na Aliou Diong, mchezaji kama Aliou Diong wa National Ahly. Mtu kashiba anaenda kukutana na mchezaji ambaye hajacheza ndani ya mwaka mzima. Hii ni kubahatisha. Kwa hiyo mimi nilie sana na wajumbe wa bodi ya wakurugenzi au nilie na kamati ya usajili moja kwa moja, kwa sababu katika maingizo yote ambayo tumeingiza msimu huu, yaani mimi nikiangalia wale wachezaji ni Saido Ntibazonkiza tunaweza kusema ambaye ana perform na Jean Baleke, wachezaji wawili.
Jean Baleke
Sijui kwamba kuna mchezaji ambaye amesajiliwa ambaye anaingia moja kwa moja kwenye timu, tunamtafuta, au sio bwana? Kwa hiyo hapa tulipofika, mi naona ninavyoona, wakae chini wajiulize, mwaka huu tumefanya vibaya vibaya vibaya, kwa sababu timu kama Simba kumaliza kwenye msimu
wa pili mfululizo bila bakuli.
wa pili mfululizo tumepata kombe moja la Mapinduzi.
Kombe la Mapinduzi ambalo kwa sisi kwa uzani wetu tunaliona ni kombe la kawaida sana. Sisi kwenye title contenders wale wakubwa wale kwenye ligi, sisi tunapewa nafasi ya kuchukua mabingwa, kuwa mabingwa kila mwaka. Lakini hatujafanya mwaka jana vizuri, tukasema acha tujiulize, na tusipoamka maana yake tunaweza tukasema tutajiuliza mpaka 2030 tusipoangalia. Tutakuwa tunaona tu wenzetu wanafanya vizuri, sisi tu bado tunalalamika, tunatukanwa, tunafanya hivi. Kwa sababu unaangalia sisi hatuna starehe yoyote kwa sasa hivi. Ukizungumzia mchezo,
Hamna starehe aliyakuwa kuna kiongozi amesema bwana ametekeleza ahadi yake ya kumfunga mtani.
mimi naona kwamba kwanza katukosea yule bwana, kwa sababu huwezi kuweka wewe akili ya kumfunga mtani wakati si mawazo yetu yapo Champions League, mawazo yetu yapo NBC Premier League, mawazo yetu yapo Azam Sports Federation Cup. Wewe unavyosema kwamba unamfunga Yanga, mimi naweza nikasema ni ujinga ujinga tu ambao kauzungumza, na mimi naweza nikasema kwamba katukosea wana Simba karibia wote. Huwezi kusema kwamba unamfunga mtani. Kwa mtani nini mtani? Leo mtani umemfunga alafu una kitu chochote ambacho unajivunia nacho kwenye msimu. Kwa hiyo mimi naona kwamba anatakiwa ajirekebishe. Na naweza nikasema kwa kweli mimi ni mwana Simba, ni mwanachama, nimepiga hadi kula, lakini natakiwa watu wajitathmini, kwa sababu kama mtu umefanya kitu kwa kushinikizwa, aidha kula yako umepeleka kwa mtu ambaye umeshinikizwa, haya ndo maajabu yake au haya ndo matatizo yake. Unaweza ukawa mtumwa ndani ya miaka 4 pasipokuwa na maisha mazuri, mpaka pale ambapo mtakaa chini tena kwenda kumchagua mtu mwingine, utakuwa ushaumia na kuumia na kuumia tena. Leo hii mimi sio kumpigia Yanga kufika fainali makofi, ni aibu, kwa sababu mimi nishaonyesha yeye ndo akunifuata mimi, sio mimi nimfuate Yanga, kwa sababu mimi nikiangalia nimecheza robo fainali karibia mara 4. Timu kama Simba ilitakiwa sasa hivi tunazungumza kwamba hata kama haijachukua taji, lakini hizi nusu fainali tungekuwa tushachukua hata mshindi wa pili.
Hata fainali umepata, hata medali,
Lakini leo kinachoniuma, Yanga hata asichukue kombe, lakini Kibwana Shomari atashuka kavaa medali ya mshindi wa pili.
atavaa medali.
Kwa hiyo sisi tunaumia. Hayo ya Yanga mimi naweza nikasema acha niwaachie timu yao waangalie wao wenyewe kama wanachukua au hawachukui. Mimi naweza nikasema kwamba fresh, mimi nawasikiliza jinsi wanavyofanyaje watakavyokuwa wao, ila kwa mimi kama Ibra, mimi naiombea timu yangu tu, viongozi wangu wakae chini. Msimu unaenda kuanza hivi karibuni. Hapo kati tuna Super Cup. Unaenda kukutana na Giant wa 8 ambao ukienda na timu goigoi unaenda kuingia aibu kaka. Kwa hiyo mimi niseme kwamba kama wanajiweza au wanaweza waingie sokoni watafute nyota. Nyota ambao tunawataka sio unatuletea nyota ya dola, unatuletea wachezaji wa milioni 100. Milioni 100 sasa hivi unaweza ukapata mchezaji ambaye hata Ruvu Shooting inaweza ikawa naye. Simba kwa hapa ilipofika tuletee mchezaji wa milioni 500, 600 kuendelea. Hao ndo wachezaji ambao tunawataka.
Maana nusu bilioni hizo.
Yes, unazungumza kwamba unaweza ukamchukua mchezaji mzuri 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 kabisa unampata barani Afrika.
Mara mia usajili wachache, lakini watacheza vizuri kuliko kwa lundo la wachezaji.
Na timu yetu haihitaji maingizo mengi. Unazungumza kwamba mimi kwa utashi wangu kwa kuona, kwa sababu football naifuatilia, Simba pale tunatakiwa tutafute tu wachezaji watano, hata wasizidi zaidi ya watano.
Maeneo machache.
Yes.
Maeneo gani sasa hayo watano wanaenda kuingia?
Bwana ndugu mwandishi, umeniuliza swali zuri. Mimi ninavyoona kwa utashi wangu na wana Simba na hisi watakuwa wanaona na wao pia. Sisi kwanza tuna shida sana na namba 5.
Maana beki hapa.
Beki namba 5. Beki namba 5 tuna shida naye kwa sababu Joshua Onyango tunamheshimu, katufanyia kazi zetu sana, lakini huku tunakokwenda nako haendani na spidi ya vijana.
Alawa.
Yes. Kwa hiyo kuna wakati mwingine tunaingia gharama kwa sababu gani? Kwa sababu hatimizi majukumu yake. Tukienda kucheza na center back wawili, yeye na Henock Inonga, kuna wakati mwingine Joshua Onyango anazidiwa kasi na nini. Kwa hiyo sisi tungepata tu namba 5 kwa ajili ya kuja kusaidiana na Inonga, viwango vyao visipishane ili mradi twende vizuri. Nafasi nyingine sisi tuna shida sana na center forward mwingine namba 9.
Maana hapo nazungumzia center forward, mshambuliaji, kocha.
Yes, nazungumzia na ambaye mtu ambaye ana ball control, ball balance, ana speed, ana skills, ana nguvu, ana speed.
Lakini si mna John Bocco, mna Moses Phiri, mna Jean Baleke. Hao wote bado hawatoshi katika eneo la center forward.
Ukija kuzungumzia center forward wa Simba kwa sasa hivi ni wawili tu.
Na.
Ni John Bocco pamoja na Jean Baleke. Ukizungumzia Moses Phiri yule ni namba 10. Kwa sababu yule anaweza akapandishwa kama namba 9 kutokana tu na jinsi mazingira, labda timu ina uhitaji wa kuwa namba 9, labda forward kaumia, lakini wakati tunamchukua yule bwana kutoka alikokuwa, alikuwa anacheza namba 10 na ambayo ndo tulomsainia. Kwa hiyo ukija kuangalia namba 10 sisi tunaye Clatous Chama, pia tunaye Saido Ntibazonkiza, pia ni mchezaji ambaye ana uwezo sana wa kucheza namba 10. Kwa hiyo mimi ninachotaka tungepata kwanza namba 9 ambayo inazunguka, yani namba 9 ambayo
Manake sasa hapa nyie hamuhitaji, wanasema hamuhitaji forward, mnahitaji striker.
striker. Yani sisi tunataka magoli kote kote.
Manake anaweza kusambaa kote kote. Manake kaliba ya Mugalu
Sio mbaya, sio mbaya, sio mbaya, sio mbaya. Nikimfananisha kama na Fiston Kalala Mayele ni mchezaji mzuri.
haina ile kaliba ile.
Kama nikimpata mchezaji kama yule, naamini nitafika pale ambapo napahitaji kwa msimu.
Kaliba ya Mayele ni kaliba ya Cesar Manzoki. Vipi? Hamhitaji Cesar Manzoki arejee?
Kwa mimi kama mwana Simba sioni kwamba Cesar Manzoki kwa kiwango ambacho nimemwangalia kwa miaka mitatu anaweza akaperform kama kipindi kile. So namuona kwamba ni mchezaji ambaye kwa mahitaji yetu sisi. Unajua ukimwangalia Cesar Manzoki na Fiston Mayele wana utofauti. Cesar Manzoki ni mchezaji ambaye anaweza sana kucontrol mpira na kufunga, si ndivyo?
Ila hawezi kutembea umbali mrefu.
Lakini hawezi kumwacha unamwangalia, yani kama unakuwa na shida na shida kabisa na winga, unaweza ukamchezesha Mayele akakaa pembeni na akawa ana perform vizuri. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba sehemu ambayo sisi tunayohitaji kwa sasa hivi ni sehemu ambayo tunamtaka mshambuliaji ambaye ni kalba ya Fiston Mayele. Sio mbaya kumlinganisha na sio mbaya kumlinganisha.
Labda turudi hapa. Kuna winga una mshambuliaji anaitwa Chichavilo. Kuna mshambuliaji anaitwa Prince Dube. Kuna Rogers Kola. Ondoka na mmoja akaingia Simba.
Chichavilo unamzungumzia mchezaji ambaye anatokea Marumo Gallants.
Ya, na ndio ambaye yuko nyuma. Mpaka sasa hivi wamefungana magoli sawa na ya, lakini vile vile amefungana magoli sawa na Fiston Kalala Mayele, isipokuwa tu amezidiwa assist na Fiston Kalala Mayele kwenye CAF Confederation.
Shalulile, Peter Shalulile kwenye CAF Confederation.
Kuna Prince Dube.
Wale wachezaji ninavyowaona kwa jinsi mimi nilivyowaona, kila mtu ana mentality yake ya uwanjani anavyocheza. Katika hao wote uliozungumza, nani kwa watu ambao nimewaangalia kwa umbali zaidi, nimemwangalia Dube kwamba ni mchezaji ambaye ni mzuri kwenye hao watatu ulionitajia. Kwa hiyo pia hata Dube ni mchezaji ambaye ni bora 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 performance.
Kwa katika hawa watoto wanaondoka na Dube.
Yes, kama mimi nitaondoka na Dube, yes.
Mpaka sasa umetaja maeneo mawili, yamebaki maeneo matatu ya kuingiza wachezaji.
Maeneo matatu, yes.
Twende eneo jingine la tatu.
Eneo la tatu tuna shida sana na holding midfielder namba 6. Kwa sababu sisi tuna wachezaji ambao ni box to box midfielder, unamzungumzia Mzamiru Yassin, Sadio Kanouté.
Msaba
Hatuna ile namba 6 pase kwenye timu yetu. Kwa hiyo sisi tunahitaji zaidi namba 6. Pamoja na yote kwamba wachezaji wetu ni wazuri, lakini tukipata mchezaji ambaye anakaa vizuri pale kwenye dimba, pia anawapa wigo mpana masenta baki kujipanga vizuri na mashambulizi yanaanza kukatwa katikati ya kiwanja. Kwa hiyo ni eneo muhimu sana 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 kwenye eneo la uwanja. Eneo lingine tuna shida sana na winga ambaye nani fullback ambaye anatumia miguu yote miwili. Maana yake ukiwa na shida namba 2 anacheza, namba 3 anacheza.
ya kushoto.
Hiyo ni shida yetu kwa sababu sasa hivi ukiangalia Shomari Kapombe akiumia hatuwezi kumpata mchezaji ambaye ana uwezo ambao unakaribiana na Shomari Kapombe. Huku kwa
Manake yule ambaye backup yake bado atoshelezi.
hatoshelezi. Huyu ambaye yuko fullback namba 3 ambaye ni Gadiel Michael na Mohamed Hussein Tshabalala. Gadiel Michael hajapishana sana na Mohamed Hussein kwa sababu tumemuona hata kwenye mechi dhidi ya Raja Casablanca kacheza very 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 very, yani kacheza vizuri sana. Kwa hiyo mimi ninavyozungumza kwamba haya maeneo ambayo mimi nayaangalia kiushabiki, lakini pia hata technic bench pia litakuwa linaangalia, linaona kwamba sisi tuna shida na namba 2 na 3, yani maana yake tupate mchezaji ambaye ni kilaka anaweza akacheza fullback zote mbili.
Anaweza kucheza kilaka.
Pia tuna shida na namba 5, halafu pia tuna shida na namba 9, halafu pia tuna shida na namba 6.
Na namba 6.
Huyu wa mwisho tunataka winga ambaye ana uwezo wa kutoka kushoto anatoka kulia.
Ambao anaweza kucheza kote kote.
Tuna Pape Ousmane Sakho na mheshimu, Tuna Peter Banda, lakini Kibu Dennis otherwise, lakini pamoja na hao wachezaji wote tulionao pamoja na Okra Magic bado hawajatuonyesha ile ladha ya kuwa na winga ambaye ana uwezo wa kuingia ndani ya box akasababisha penati, akafunga magoli, akatoa assist.
Peter Banda, Kibude, Okra.
Tulikuwa na mchezaji mmoja tu, kwa bahati mbaya tukamuuza Luis Miquissone, ambaye kwa kweli mimi nikija kuangalia kwa mawinga ambao tuliokuwa nao ni mawinga wachache ambao tumebahatika kuwa nao kwa miaka hivi karibuni. Luis Miquissone alikuwa ni usajili bora kwangu. Kwa hiyo mimi niseme kama tuna uwezo wa kuwapata wachezaji watano ambao ni wachezaji ambao tunawanunua kwa pesa nyingi, kwa sababu wapo wachezaji wana hiyo, hata sisi tunao, lakini hawakidhi vigezo wa kwenda kucheza mashindano makubwa kama yale.
Kuna tetesi zinaendelea japokuwa hazijathibitishwa. Moses Phiri, Augustine Okra, Pape Ousmane Sakho wanataka kuondoka katika klabu ya Simba. Kwa upande wako kama mwana Simba,
Umewataja nani na nani? Hebu rudia.
Moses Phiri, Augustine Okra pamoja na Pape Ousmane Sakho.
Naam. Naam. Katika wachezaji watatu ambao umewataja ni wachezaji muhimu baadhi. Baadhi naweza nikasema ni sawa kuondoka kwa sababu hata ukiangalia kwenye timu hawaingii moja kwa moja. Unamzungumzia Pape Ousmane Sakho, sijajua akakutwa na kitu gani msimu huu, akawa hana mwendelezo wa kuingia kwenye timu. Yaani tunasema first 11 ya timu ishazoeleka. Leo ukienda Real Madrid utakuta timu yao ni ile ile. Ukienda Manchester United utakuta timu yao ni ile ile. Lakini kwenye timu ya Simba unaweza ukakuta leo anacheza Kibu Dennis, kesho anacheza Augustine Okra, kesho kutwa anacheza Pape Ousmane Sakho. Kwa hiyo kama ukiwa una maingizo ya hayo alafu unakuta wachezaji hawaendi kufanya performance nzuri uwanjani, inakupa mashaka kwamba wachezaji wetu bado hawajafikia vigezo vya kucheza kama timu kama Simba. Mimi nalia zaidi, nilie na nilie zaidi na uongozi kwamba kwenda kutusajilia wachezaji ambao hawana viwango vizuri, ndo hiki kinachotokea kwamba ndani ya msimu hatuna hata ubingwa, hata kombe hata moja.